Ili uweze kupata taarifa mbalimbali, hadithi, aya mbalimbali, simulizi katika imani ya Kiislamu na tiba sahihi za Kisuna zilizofanywa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisahau kusubscribe, kushare, kulike channel yako Nusra Dua Online TV.
Sheikh Rajab Uwesu El Qarni leo atatuongozea dua katika viwanja hivi. Mimi nikuombe ambaye umekaa hapo, muda huu tumia kutia nia yako. Tia nia yako, zungumza na Allah tabaraka wa taala. Itakuwa ni jambo bora, itakuwa ni jambo adhimu, itakuwa ni jambo zito. Nikiendelea tu kumzungumzia Sheikh Rajab Uwesu El Qarni na matukio ambayo ameyafanya ulimwenguni, lakini si ulimwenguni peke yake, bali hata katika nchi yetu. Sheikh Rajab Uwesu El Qarni katika historia, kwanza amepita kwa wanawachuoni wakubwa sana kwenye nchi hii ya Tanzania. Amepita Rufiji, amepita Tanga, kitovu cha ilmu, Dar es Salaam, mashekhe wakubwa wote unaowafahamu wewe, waliokwenda mbele ya haki na waliokuwa hai, kachukua ilmu. Lakini katika nchi ya Israeli kachukua ilmu. Sehemu hii Sheikh Rajab Uwesu El Qarni ameweza kuchukua elimu na ana kipawa kikubwa sana, na ni mgunduzi na mtafiti wa madawa mengi sana. Lakini katika historia Sheikh Rajab Uwesu El Qarni alishawahi kufanya tukio katika nchi ya Oman. Kulikuwa na mwanamama mmoja alipatwa na ujauzito, lakini ujauzito ule kwa bahati mbaya haukuwa ni mwenye kujifungua. Yule mwanamama alipitisha muda wa kujifungua. Kawaida ya mwanadamu anapoingia katika ibada ya kupata mtoto, kawaida na kikanuni mwanadamu lazima atimize muda wa miezi 9. Lakini mama huyu hakutimiza muda wa miezi 9, isipokuwa alipitiliza zaidi ya muda wa miezi 9. Mama alikaa na ujauzito kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 2, yani manake alikwenda miezi 12. Mama huyu alitembea sehemu nyingi, alikwenda katika mahospitali makubwa unayojua wewe. Mama alishafika mpaka kwa madaktari bingwa katika nchi ya Uingereza, lakini wakashindwa, wakasema hatuoni kitu katika tumbo lako. Lakini mama anasema tumboni mwangu nasikia mtoto anacheza. Why? Kwa nini mniambie? Mmepiga ultrasound, mmetazama, kwa nini mtoto asionekani? Mama huyu aliteseka, aliumia. Wakati shekhe yuko hapa Tanzania amefanya kipindi katika redio moja pale jijini Dar es Salaam, redio ya Sauti Quran. Mama huyu akawa amempata kwa sababu ile Sauti Quran ipo online, akawa amempata akamwambia shekhe, mimi nimezunguka sana, lakini historia yako nimeipata, na kuomba na kutumia pesa, tiketi ya ndege kata, na akamfanyia mpango wa pasipoti yeye mwenyewe, shekhe atoke Dar es Salaam na kuelekea Oman kwa ajili ya dua maalum kwa huyu mama ambaye alifungwa ujauzito hauonekani na mitambo wala mashine yoyote, lakini yeye anahisi tumboni kuna kiumbe kinacheza. Nisikilize vizuri mama yangu, na uisikilize vizuri historia ya Sheikh Rajab Uwais Al-Qarni. Inawezekana unamsikia kwenye maredio, inawezekana unamuona na kumtazama katika matelevisheni mbalimbali na peji mbalimbali katika mitandao ya kijamii, lakini bado kuna kitu ulikuwa haujakijua, haujakifahamu, hujakielewa kwa uzuri, kwa utuo. Shekhe alianza safari yake kutoka Dar es Salaam mpaka katika nchi ya Oman. Shekhe alipofika kule, alipomuona yule mama, shekhe akapiga istighfari 3, akisema nastaghfirullah, Astaghfirullah na astaghfirullah. Mama akashangaa, shehe vipi? Nimemuita hapa aje kunifanyia dua, mbona tena na istighfar kama simuelewi. Taratibu zake mbona anazipeleka hivi? Shekhe baada ya kufanya tukio hilo, kufanya istighfar kwa kumtaka msamaha Allah tabaraka wa taala na kufanya shukri ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, shekhe, hii barku ambayo leo umejiandikisha alikwenda nayo Oman. Shekhe alipomaliza zoezi lile, shekhe akamwambia mama yangu samahani, na akamwambia baba yangu samahani, naomba ruhusa nimshike mama tumbo, sababu alipata historia yake, walimtumia picha, kila kitu, walimtumia picha za ultrasound, wakamtumia kumuonyesha kwamba huyu mama ujauzito unaonekana hamna, lakini yeye mpaka huu mwezi wa 12 tumboni kuna kitu kinacheza na tumbo kubwa. Sasa je, kuna nini? Suluhisho lake ni nini? Shekhe alichofanya akashika tumbo la yule mama aliyakuwa akiwa amevaa stara zake, yule mama akafanya dua pale. Kuna maneno alimueleza Allah, sijui maneno gani aliyoyasema. Wakati huo hayo yanafanyika hayo, mimi na Alhabibi Sheikh Sefu, ndio maana msikia Sheikh wakati mmoja, Sefu Sharifu Badawi, Sefu Sharifu Badawi, tuliongozana katika safari hiyo. Kwa mara ya kwanza napanda ndege navuka nchi, kwa mara ya kwanza navuka nchi, naingia katika nchi ya Oman, nashangaa huko njia mbili tu tunakaa fole, huko watu wana mijijia, sio njia, mijijia, njia 8 mpaka 15. Nasikia tu gari fya, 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 nchi za watu. Shekhe akamkamata yule mama tumbo, kisha akazungumza maneno bisiria, kwa siri, na naomba kila siku Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya anifundishe na mimi. Shekhe kukamata tumbo akazungumza yale maneno, akaongea na Allah, alafu baada ya hapo akatoa mkono wake, kisha akachukua barku ile kidogo, akachukua akaomba maji ya uvuguvugu, akaweka, akakorogwa, akamwambia mama kunywa mafundo matatu. Mama akanywa fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu. Mama ghafla nasikia tumbo linaunguruma. Allahu akbar, la ilaha illallah. Sheikh Rajab ana matukio makubwa, kafanya habari kubwa katika ulimwengu huu wa dunia. Ndugu zangu wa visiwa hivi, tumtumie huyu shekhe. Wallahi, una shida yako, una tatizo lako, nenda kazungumze nalo, kamweleze, mwambie kinachokusibu aweze kukusaidia. Kawasaidia wengi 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 wengi. Yule mama tumbo lilivyokuwa linaunguruma, ghafla mama akasema, najisikia vibaya, nataka niende haja. La ilaha illallah. Mama akatoka, akaruhusiwa na shekhe, akaelekea mpaka sehemu ya haja. Mama anasema, katika maisha yangu toka nimezaliwa, hii si kana kwamba ni mimba ya kwanza, hii ni mimba ya tatu katika uzao, lakini nilichokiona kwenye maisha yangu sijawahi kukiona kama hiki. Wallahi shekhe, cha kukulipa sina, Allah ndiye atakayekulipa. Yule mama anasema, nilipoingia sehemu ya haja, nilipofika sehemu ile, nikaanza kukidhi haja yangu. Wakati nakidhi haja yangu, nikawa nasikia vitu vinatoka, lakini cha ajabu vile vitu vilikuwa vinatoka Ikulu, ikulu kubwa, tuelewane. Mama anasema bimaana kwamba ujauzito utakuwa umeharibika, lakini cha ajabu kilichokuwa kinatoka si cha kawaida. Mama akaanza kupiga ukelele, akawa analia, anamwita mume wake, mume wangu wapi upo, njoo unisaidie. Wakatoka wakaingia mpaka sehemu ya haja, wakamchukua mama yule wakamtoa nje, lakini hali bado ikaendelea kuwa mbaya zaidi. Yule mama alipotolewa eneo la nje, yani baada ya kutoka sehemu ya haja kwa nje, yule mama akawa anatoa vitu, lakini vitu vinanuka vibaya mno, vitu vyeusi. Cha ajabu zaidi kilichotushtua na Yule mama ndani ya muda mchache, wakati vitu vinaendelea kutoka, kikatoka kitu cha uviringo kama nyama, si pande la nyama, lakini lile pande la nyama ndani yake kulikuwa kuna vitu. Yule mama alipojinini hivi, kujinani kama mtu ambaye anayenini yuko pale sehemu ya kujipatia mtoto, manake nazungumzia leba, wakati anapojilazimisha kumtoa binadamu duniani, yule mama wakati anayafanya yale, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mama alitoa kitu mithili ya kijimpira kidogodogo. Kimpira kile kilikuwa laini laini kinabonyezeka. Mama ndio kilipotoka, Sheikh akasema chukueni baku haraka. Tukachukua baku tukanyunyizia kwenye kile kimpira. Cha ajabu, kile kimpira kilivimba kama puto, kikaendelea kuvimba huku kuna vitu vikawa vinaunguruma kama vinachemka katika kile kimpira. Ghafla kile kimpira kikapasuka, pwa! Kilichokuwemo humo ndani, la ilaha illallah, kulikuwa kuna misumari, kulikuwa kuna finye finye, sijui kwa anaitwa nini, kulikuwa kuna mijimende, kulikuwa na vitu vya ajabu ajabu visivyoeleweka. Mama analia, mume analia, shekhe anawatuliza, anasema msilie, kaeni kimya, Allah yuko na sisi. Na ndio maana nawaambia wazazi wangu, fanyeni subira. Leo Allah yuko na sisi katika viwanja hivi. Wao mwenye dhiki za muda mrefu, leo shekhe atakusaidia kwa kumlilia Allah tabaraka wa taala. Tuseme ni insha Allah. Shekhe alipolifanya lile tukio, wale watu walipoona kile kitu, akapata mialiko mingi sana. Alikaa pale Oman kwa muda wa miezi miwili, lakini sisi tulitangulia kurudi ndani ya wiki tu kwa ajili ya kuendelea na masala mengine. Tukawa tumemwacha anaendelea kufanya shughuli za kuwasaidia watu. Sasa leo mama yangu, baba yangu, dada yangu, kaka yangu, itumie nafasi na fursa hii. Leo jambo hili limeandaliwa kwa ajili yako wewe, kuwa na subra. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah tabaraka wa taala yuko na watu wenye kufanza subra. Huyu mama muda wa miaka 12 ameteseka na ujauzito usiojulikana katika mitambo na mashine mbalimbali, watu wanatazama hakuna kitu, kumbe kilichokuwa ndani ya tumbo lake ni wadudu na vitu vibaya ambavyo wanga wa kichawi, washirikina, wasiopenda maendeleo ya mtu walikwenda kupandikiza vitu vyao. Semeni la ilaha illallah. Kwa dua ya leo itakayoongozwa na Sheikh Rajab Uwesu El Qarni, Allah atakwenda kufungua mambo yako. Tusemeni insha Allah. Wewe ambao muda mrefu umeteseka na maradhi, Allah atakwenda kuondosha maradhi na shida uliyokuwa nayo. Tusemeni insha Allah. Wewe ambaye umeteseka na mitihani mbalimbali, umekosa kuelewana na watu, unachukiwa na watu, insha Allah siku ya leo shekhe atakwenda kufanza dua na Allah tabaraka wa taala akuondoshie matatizo na shida ulizokuwa nazo. Tusemeni insha Allah. Semeni tena insha Allah. Semeni tena insha Allah. Semeni tena insha Allah.
Ili uweze kupata taarifa mbalimbali, hadithi, aya mbalimbali, simulizi katika imani ya Kiislamu na tiba sahihi za kisuna zilizofanywa na kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usisahau kusubscribe, kushare, kulike channel yako Nusra Dua Online TV.